Tunaendelea na Sabasaba na PPR ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Kilwa Road hapa jijini Dar es Salaam. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF pia umeshiriki maonyesho haya kwa kishindo, na hapa niko mbele ya banda la WCF, wanakuambia fidia stahiki kwa wakati. Hebu niwaingize ndani ya banda la WCF muweze kuona wametuletea nini. Ukiingia ndani ya banda la WCF unafika sehemu ya kwanza ya makaribisho, na kuna dada mrembo ana smile saa zote. Alafu ndani ya banda hili la WCF unaweza ukaona baadhi ya tuzo mbalimbali ambazo WCF imezipata. Hapa kuna tunzo ya IGA, yeye ni mshindi. Kuna tunzo ya OSHA, yeye pia ni mshindi. Kuna tunzo ya nyingine ya OSHA, ameshinda tena, ameshinda OSHA mara tatu kwa upande wa washindi. Ameshinda TanTrade, ni mmoja wa washindi kwenye maonyesho, na mnaweza mkaliona lile kombe pale. Alafu na hizi ni tuzo nyingine mbalimbali, ikiwemo tuzo ya NBAA kwenye mambo ya mahesabu. Sasa ndani ya banda hili la WCF, ndani ya banda hili kuna kitengo cha michango na pia kuna kitengo cha ligo na mambo ya sheria. Kuna ofisa atajitambulisha na kutuambia kwa kifupi ni nini mambo ya sheria ndani ya mfuko wa WCF.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Deo Victor, ni afisa sheria mwandamizi katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Hivyo katika kitengo cha sheria tunajishughulisha na mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza ni kitengo kinachomshauri mkurugenzi mkuu kwenye masuala yote yanayohusu fidia kwa wafanyakazi, lakini pamoja na kumpa mkurugenzi mkuu comfortability ya masuala ya sheria ili mfuko uweze kuwa na uelewa mpana wa kucomply na shughuli zote, kuweza kuzingatia sheria za nchi hii na kuweza kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kitengo kingine ni compliance. Samahani kidogo. Hii compliance matekelezo. Kaka, jitambulishe kidogo jina, alafu tuambie matekelezo ni nini, compliance kwa kifupi sana.
Kwa majina anaitwa Julius Mashoko, ni afisa matekelezo, natokea ofisi ya Temeke. Kwa kifupi kabisa, matekelezo sisi tuko kwa ajili ya kuenforce ile sheria ambayo imeisimamisha WCF. Tuna enforce kwa namna gani? Tuna enforce kwa kutafuta michango, kusajili wafanyakazi. Hizo ndo kazi kuu mbili katika compliance. Tunatafuta michango ya wafanyakazi, lakini pia tunasajili wale waajiri wapya na wale wa zamani tunawafuatilia ili walete michango WCF. Ni hayo tu makubwa.
Kwa majina naitwa Regina Joseph Mpelwa. Mimi ni mtu wa Workplace Risk Assessment. Nipo kwenye kitengo cha tathmini na sisi tunadili sana sana na workplace. Sisi WCF kazi yetu kubwa ni kulipa fidia kwa wafanyakazi, lakini vile vile tuna jukumu la kushauri na kukuza mbinu mbalimbali za kuzuia ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau wetu, nikimaanisha employer, wateja wetu wa WCF kwa ujumla, ambao ni sekta za umma pamoja na binafsi. Asante.
Basi wapenzi watazamaji wetu, banda la WCF limekuwa linatembelewa na wageni mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa WCF. Twende tukamsikilize.
Leo tunayo bahati kwamba tumetembelewa na naibu waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi. Ametembelea mifuko yetu yote mitatu, alianza na PSSF, akaja NSSF na baadaye akaja WCF, na amejionea jinsi ambavyo mifuko hii inafanya kazi kwa weledi katika nyanja zote za ukusanyaji michango, utoaji wa mafao na uwekezaji. Kimsingi mifuko yote hii iko vizuri, na kwa niaba ya ma-DG wenzangu napenda kuwahakikishia kwamba tutaendelea kutoa huduma zetu kwa weledi katika kukusanya michango na katika kutoa mafao ambayo tumekabidhiwa majukumu ya kuyasimamia katika pande zote za mifuko hii mitatu. Baada ya kuyasema haya, nataka niwahakikishie kitu kimoja kwamba tutaendelea kuimarisha eneo la TEHAMA. Ulimwengu huu sasa unatoa huduma kwa TEHAMA. Mifuko yote hii mitatu inawekeza kwa kasi ili kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya kazi zetu inapatikana kwa njia ya mtandao, kupunguza gharama kwa wateja wetu, wawe ni waajiri ama ni wale ambao wanafuatilia mafao yao. Asanteni sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pamoja na mambo mengine yeye ndio ana jukumu la kuhakikisha taifa letu linakuwa salama, lakini pia tunapata maendeleo endelevu katika uchumi. Na moja ya mikakati ambayo inafanyika katika serikali hii ya awamu ya sita ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya wananchi wake, si tu kutafuta fursa za kazi, lakini kuwatengenezea mazingira mazuri na stahiki katika masuala ya kiuchumi, lakini pia kulinda afya zao. Sasa leo niko katika eneo nilo la kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii, nikianza na mwenyeji ambaye ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Ni mfuko wa fidia kwa mfanyakazi ambao umeanzishwa mahususi mbali na malengo mengine, lakini kubwa la kuhakikisha wafanyakazi wanapopata madhira yanayotokana na kazi wanapata huduma za utengemao za kiuchumi, lakini pia za kiafya, kama amepata ulemavu wa muda au wa kudumu, ama wakati mwingine kupoteza maisha au ugonjwa. Kwa hiyo mwananchi huyu ambaye ni mfanyakazi katika sekta yoyote ambayo imesajiliwa WCF anaweza akapata fedha hizo zikamsaidia kuweza kujikimu au kutengeneza utengamao katika eneo ambalo aliumia labda la kiuchumi ama physical injury kwa maana ya ulemavu labda wa kudumu au wa muda ama ugonjwa au hata kifo. Kwa hiyo mfuko huu unafanya kazi nzuri na nampongeza sana kwa kweli mkurugenzi mkuu Dr. Mduma pamoja na bodi ya wakurugenzi, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mfuko huu umekuwa wa mfano kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Wameanza, hatuna muda mrefu, lakini umeanza nadhani huko chini ya miaka sasa 8, lakini rekodi zake zimekuwa za ajabu sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa sababu wanaongoza kwanza katika kuwatambua waajiri kote waliko, kuwasajili, lakini pili kupata wanachama hao na kutunza fedha za wanachama. Wanazitunza fedha za wanachama kwa kulinda thamani ya fedha na kuhakikisha wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo mwisho wa siku yanaenda kutoa huduma kwa Watanzania, yanatoa huduma kwa wananchi. Lakini katika uwekezaji huo, tatu, sambamba na hilo tunawakumbusha pia, na natumia platform hii pamoja na kazi kubwa ambayo wameifanya, na ni mfuko ambao una ustahimilivu. Nilikuwa nikiteta na DG hapa ananiambia hata kama itatokea mpaka 2050 hawajafanya chochote, wana uwezo wa kuwahudumia wateja wake. Kwa hiyo niwahamasishe, ni mfuko ambao una watu wenye weledi wa kutosha, lakini katika matumizi ya TEHAMA duniani kwa viwango vikubwa wako 86% ya matumizi mazuri ya TEHAMA. Kwa hiyo nawapongeza sana WCF, msione haya kujipigia makofi. Na pia ni katika mbali na mambo mengine, wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali na kutoa elimu kwa wanachama na huduma ambazo ni ambatano kulingana na jinsi ambavyo nadhani mmeona ushuhuda mzuri wa moja wa meneja au mkurugenzi wa kampuni fulani ambaye nimemkuta hapa, katoa ushuhuda wa huduma nzuri. Nimeona kitengo cha sheria, nimeona kitengo cha madai, jinsi ambavyo wameendelea kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana WCF kwa kweli, mkurugenzi Dr. Mduma na bodi ya wakurugenzi, bodi yenu nzima na wafanyakazi wote. Kwa kweli mama anapaswa kuzidi kuwa anajivunia timu kubwa ambayo anayo. Na uhakika taarifa njema na habari nzuri hizi Mheshimiwa Rais Dr. Samia anazipata kwamba ameweka wakurugenzi kwa kweli wenye weledi wa kutosha, na staff ya hapa kwa kweli inaonyesha weledi mkubwa, na ndio maana hakuna changamoto wala malalamiko. Na hata sisi kama mawaziri pale ofisi ya waziri mkuu, ambaye mimi nimekuja kwa niaba ya waziri mkuu, na tunaye waziri wa nchi ambaye tunamsaidia wote Mheshimiwa Rais kufanya kazi hii, kwa kweli hatujapata malalamiko kupitia WCF. Nawapongeza sana.
Na tumaini mpenzi mtazamaji umefaidika sana na kipindi hiki cha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ambao unatukamilishia sehemu hii ya Sabasaba na PPR kwa mfuko wa WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.